Anaanza heading yake kwa swali huyu. Anasema ma huwa awwalu musannafin, ni kipi ambacho cha kwanza kutungwa fi sahihi almujarradi, katika sahihi halisi, yaani kwa maana kitabu kilichojilazimisha kukusanya hadithi sahihi tupu, ikaziacha hadithi za daraja la pili hasani, ikaziacha hadithi dhaifu, ikaziacha hadithi munkari, hadithi maudhui, imechukua hadithi sahihi tu. Kitabu gani hicho kilichojipa nguvu hiyo ya kuandika hadithi sahihi peke yake halisi na kuziacha nyingine zote? Maana inaonekana kama mwanzo ilikuwa mwandishi wa hadithi katika kitabu chake anaandika aina zote za hadithi, sahihi, isiokuwa sahihi, ikiwa dhaifu, ikiwa munkari, ikiwa nini, halafu anasema hii hadithi dhaifu, hii hadithi sahihi, hii hivi. Au wakati mwingine anashindwa hata kusema, anakukusanyia anakupa tu. Vitabu vya namna ile vinakuwa makachara au mbovu mbaya, kama vile unakwenda kununua mnadani. Sasa ukaenda mnadani kununua bidhaa tena unaweza kukuta kitu kizima, kibovu, vyote vimo. Uende na fundi wako mkatesti, ili uweze kujua kwamba hichi naweza kununua, hichi kinaweza kikarekebishika, hichi hakiwezekani, ni beyond repair, hakiwezi kufanywa ukarabati wa aina yote kikapona. Alimradi tupatupa kupata kuna Mungu. Umenifahamu? Tupatupa kupata kuna Mungu. Sasa kitabu gani ambacho kwa mara ya kwanza kabisa kimeandikwa kikikusanya hadithi ambazo mwandishi wake anaamini kuwa ni sahihi tu, kaziweka humo ndani kwa vigezo alivyoviweka yeye mwenyewe? Ndo anajibu swali. Awalu musannafin, cha kwanza kabisa kutungwa fi sahihi almujarradi, katika sahihi halisi ni Sahihul Bukhari. Kwa upande wa wanazuoni wa Kisuni ni kitabu cha Sahihul Bukhari cha Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bardizba al-Yazdawi al-Ju'fi al-Bukhari. Ndo mtu wa kwanza aliyejitutumua akasema, ndani ya kitabu changu hiki nachuja, naweka vigezo, hadithi ikitimiza vigezo vyangu na ihesabu kuwa sahihi na iweka humo, haikutimiza vigezo na iacha. Ndo wa kwanza katika waandishi wa hadithi katika dhehebu la Kisuni. Kwenye Shia hatuulizi, kwenye Ibadhi hatuulizi, wana vigezo vyao katika kuandika hivyo vitabu vyao, na wana vitabu vyao wanavyotoa kipaumbele kwanza kuliko Bukhari na Muslim. Lakini kwa Masunni takriban wote wanakubali kuwa Bukhari ndio ambaye kaweka vigezo vikali sana katika kuchuja. Chujio lake limekuwa na tundu ndogo sana, halipenyezi kirahisi mambo mepesi mepesi. Sasa huwa awalu musannafin fi sahihi almujarrad, cha kwanza kilichotungwa katika sahihi halisi ni Sahihu al-Bukhari. Thumma, kisha Sahihu Muslim. Sahihi ya nani? Ya Muslim. Na ndio maana wanavyuoni wengi wa Kisuni wanasema Bukhari namba 1, Muslimu namba 2. Na kwamba hadithi ikitokea kaipokea Bukhari na Muslim wanaikubali kwa daraja la juu kabisa, muttafaqun alayhi. Na ikitokea Muslim na Bukhari wamepishana kwenye lafudhi, kwenye neno, kwenye maana, wanatoa kipaumbele kwa Bukhari kwanza. Na wako waliogeuza kidogo wakatoa kwa Muslim, lakini wengi wanatoa kwa Bukhari. Kwa hivyo thumma, kaweka neno thumma, kisha ndo kafuata nani sahihi? Sahihi Muslim. Wahuma, na hivyo viwili, yani kitabu cha Sahihu al-Bukhari na kitabu cha Sahihi Muslim, asahhu al-kutubi, ndio sahihi zaidi vitabu vya hadithi baada al-Qur'ani, baada ya Qur'ani, kwa mtazamo wa Kisunni. Ukitoka Qur'ani haina shaka, la raiba fihi hudan lilmuttaqin, unaingia kwa Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari. Ukitoka Sahihi Bukhari unaingia kwa Sahihi Muslim.
Wako wanaojifunga wakaishia hapo tu. Ndo hawa jamaa zetu waliokuja sasa, wao wanasema Qur'ani, Bukhari, Muslim, dini imekwisha. Dini imekwisha. Huko kwingine kote unakokwenda tena wewe unaokota mtaani tu. Lakini nafikiri baada ya haya maneno tunaosema sema, tunatupiana tupiana maneno kidogo ya kielimu, si ya kutukanana, baadhi yao wameanza kidogo kulegeza kamba. Wengine wameanza kujitetea, sio hivyo, haifahamu, mnatufahamu vibaya, eh? Vizuri, na sisi tunasikiliza kwa sababu nao ni wenzetu na ni Waislamu wenzetu, tunawatambua, tunawakubali. Kwa hiyo tufike mahala tuelezane mambo ya kielimu, wao waseme na sisi tuseme, tupime kwa hoja, eh? Na imeonekana darasa yangu hii mimi nikisema neno kidogo tu wana react haraka sana. Darasa hii nikisema neno kidogo tu haichukui muda napata majibu. Haichukui muda napata majibu. Mwanzo walikuwa wakijibu kifedhuli fedhuli, lakini siku hizi kidogo wanaanza kutumia watu, yanakuja ya kistaarabu kidogo. Kwa hivyo tutaendelea kidogo kugonga nyundo, ili tufike mahala tujibizane kistaarabu, tuelewane kwa taaluma na kwa heshima. Kwa heshima. Mimi nawaheshimu sana watu ambao wanathamini dini ya Kiislamu kwa taaluma, si kichwa mchungu, hata kama hatukubaliani. Nakubaliana kutokubaliana ni mambo yanajulikana. Lakini vizuri kila mmoja ajenge hoja, afahamike anasema nini. Ndio kusomesha. Tunawapongeza. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze sote tulipokosea, ikiwa sisi ikiwa wao, Mungu inshallah atupe hidayah na tusamehe kila tulipokosea na azidi kutupa taufiki ya kufanya mambo mema. Lengo letu ni kujenga Uislamu. Wa huma asahul kutubi ba'da alquran, na hivyo ndio vitabu sahihi zaidi baada ya nini? Baada ya Qur'an. Wa qad ajma'at al-umma, na umekubaliana au umekongamana umma wote wa Kiislamu ala talaqi, juu ya kupokea kitabaihima, vitabu hivyo viwili vya hao jamaa, bilqabuli, kwa kuvikubali. Umma wote wa Kiislamu umevikubali vitabu hivyo vya Bukhari na Muslim. Swala ni katika kipaumbele tu. Kwa mfano katika dhehebu la Ibadhi hakipewi kipaumbele kitabu cha Bukhari na Muslim kwanza kabla ya kitabu cha Jami'u Sahih cha Rabi' bin Habib. Wanacho kitabu chao. Lakini wanakubali wakitoka hapo, kama hamna kitu katika kitabu chao, wanakubali kwenda kwa Bukhari na nani? Na Muslim. Lakini si kwa daraja la kwanza. Daraja la kwanza ni kile kichache walichokuwa wanacho. Umenifahamu? Na Shia nao vile vile wanasema ikiwa katika Bukhari na Muslim ipo hadithi ambao wao hawana na haigongani na misingi yao, hawana ugomvi nayo. Ugomvi nayo isije kapingana na misingi yao iliyowekwa katika mtazamo wao kwenye vitabu vyao. Kwa hivyo nao wanaikubali kwa namna fulani, kwa namna fulani hivi, si ya moja kwa moja. Lakini kwa masuni moja kwa moja baada ya Qur'ani tutaangalia Sahih Bukhari, halafu Sahih nani? Muslim. Tumefahamiana vizuri hapa? Hizi ni vizuri kuzifahamu, kwa sababu wakati mwingine Waislamu za kujikuta mnagombana, kumbe hamjui kwamba kila mmoja ana vigezo vyake na vipaumbele vyake katika kuamua. Sasa kama mabingwa, jadilieni kwenye vipaumbele, msijadiliane kwenye hadithi yenyewe. Kwa hivyo hapa tunazungumzia mtazamo wa Sunni, mtazamo wa Sunni wote kwamba baada ya Qur'ani inafuata Bukhari na nani? Na Muslim. Na kwamba umma wa Kiislamu umevikubali vitabu hivi viwili. Ayuhuma asahu, kipi katika viwili hivi vya Bukhari na Muslim ni sahihi zaidi kuliko mwenziwe, vyenyewe vile vikilinganishwa? Wal Bukhari asahuhuma, na Bukhari ndio sahihi katika hivi viwili kuliko mwenziwe. Yani Bukhari uko juu kuliko nani? Kuliko Muslim. Wa aktharuhuma fawaid, na kina faida katika hivi viwili zaidi kuliko vingine. Yani ndani ya Bukhari mna nyongeza za ziada zenye faida zaidi kuliko katika kitabu cha nani? Cha Muslim. Wadhalika, na imekuwa hivyo lianna ahadith al-Bukhari, kwa sababu hadithi za Bukhari ashaddu ittisalan, mno zimeshikamana, wa awthaqu rijalan, na ni waaminifu zaidi wapokezi wake. Maana Bukhari alikuwa mkali, hakubali kwa mtu ambaye kidogo tu kamtilia mashaka, anamwacha. Akiwa hana uhakika juu watu wawili hawa wamekutana, anaacha, hakulegeza kamba.
Kwa hivyo kila aliyepokea kwake kahakikisha kwamba kakutana na yule ambaye kapokea kwake, na yule naye kakutana na mwingine aliyepokea kwake, hivyo hivyo mpaka mwisho. Kajitahidi sana katika hilo, na kajitahidi kuwaangalia kwamba hawa ni watu wanakubalika, wana heshima, wana thamani katika dini ya Kiislamu. Muslim kidogo kuna maeneo kalegeza kamba, Bukhari kakaza. Chungio la Bukhari lina tundu ndogo zaidi kuliko chungio la nani? Muslim. Tundu zake pana, vinaweza kupita, likapita tui na machicha, au kule wengine nasema tui na mashudu, yakapita na mashudu pamoja na mashishanga. Wale Wasukuma wanaita mashishanga. Mashishanga kwa Kisukuma ni machicha, lakini pia ni jina la mtu. Kwa hivyo chungio na chujio la Bukhari lina tundu ndogo kuliko la nani? La Muslim. Yani Muslim kalegeza kidogo, Bukhari kakaza zaidi. Hiyo ndo kauli ya walio wengi katika wanazuoni. Wale anna fihi, na kwa sababu ndani yake katika kitabu cha Sahih Bukhari min al-istinbatati, kuna machipushi alfiqhia, uchipushaji wa hoja za kifiqhi au uibuaji wa hoja za kifiqhi. Katika ile hadithi anaibua na hoja ya kinini, ya kifiqhi ndani yake, ya kisheria anaibua. Halileti tu kama tukio la hadithi, lakini anaweka heading, anaweka comment, anaonesha kwamba hili linatufundisha kitu gani. Wanukati, na pointi alhikamia za kihikma, ma laysa fi sahih Muslim, au alhukmia za kihukumu ambazo hazimo ndani ya sahihi ya Bukhari, sahihi ya Muslim. Kuna point, nukta nyingine za kihukumu muhimu sana anazoziweka Bukhari, lakini katika Muslim hazipatikani. Kwa hivyo Bukhari kitabu chake kimekuwa na faida zaidi kuliko cha nani? Cha Muslim. Hadha, pamoja na haya tuliyosema, wa kaunu sahihi al-Bukhari, na kwamba sahihi Bukhari asahu ni sahihi zaidi min sahihi Muslim, kuliko sahihi Muslim, inama huwa, hakika jambo hili bi'tibari al-majmu'i, kwa kuzingatia ujumla wa vitabu vyenyewe. Ukitazama kitabu kile tangu mwanzo mpaka mwisho, kila kimoja utasema hivyo. Wa illa, lakini vinginevyo, faqad yujadu, huenda ikapatikana baadhi la hadithi, baadhi ya hadithi fi Muslim, katika Muslim aqwa, zina nguvu zaidi min baadhi la hadithi fi Bukhari, kuliko baadhi ya hadithi katika nini? Katika Bukhari. Yani ukenda kuzipekua hadithi moja moja za Bukhari na Muslim, kuna maeneo pia Muslim anaweza kufanya vizuri zaidi kuliko Bukhari, kama unakwenda kwenye hadithi moja moja moja. Lakini kama unakwenda kwenye ujumla wa kitabu, Bukhari kafanya vizuri zaidi kuliko nani? Kuliko Muslim. Hii ni hoja ya kitaalamu kwa watu wanaofanya research. Kwa mfano, natoa mfano wa michezo. Unaweza kuziweka timu mbili za mpira hapa, timu hii na timu hii, ukaulizwa timu gani nzuri kuliko nyingine kwa uchezaji, ukasema hii ni nzuri zaidi kuliko hii, umemaliza. Lakini sasa hebu tuwatizame wachezaji mmoja baada ya mwingine katika kila timu. Unaweza kusema kwamba timu hii pamoja kwamba ni nzuri kuliko hii ya pili, lakini kuna baadhi ya wachezaji humu wanazidiwa na wachezaji wa ile timu nyingine mmoja mmoja. Lakini ukasema hawa wana goalkeeper, lakini goalkeeper si mzuri, wanasaidiwa na mabeki tu. Goalkeeper huyu mzuri zaidi kwa sababu hana mabeki na anaokoa sana magoli. Kwa hivyo ukienda katika mtu mmoja mmoja unaweza kuona kuna watu wanazidiana. Ukienda kitimu, timu inaweza kuizidi timu nyingine. Kwa hivyo Bukhari ukienda kama kitabu kamzidi Muslim, la ukienda katika hadithi moja moja kuna baadhi ya hadithi pia za Muslim zimemzidi nani? Bukhari. Tumeelewana vizuri hapo? Je, kama hilo linatokea baina ya Bukhari na Muslim, haliwezi kutokea kwenye vitabu vingine? Ukienda katika Sunan ya Abi Daudi, Sunan ya Tirmidhi, ukazikuta hadithi zimemzidi Bukhari na Muslim moja moja. Sasa ile hoja ya kusema sisi tunachukua ya Bukhari na Muslim tu itakuwa na mantiki gani sasa? Ikiwa tumesema kuwa tunakubali Bukhari uko juu, Muslim anafuata, lakini tukenda hadithi moja moja tunaweza tukagundua kwenye vitabu vingine pia kuna hadithi zimezizidi za Bukhari na nani? Na Muslim, kama tunakwenda kitaaluma. Ngoja nikupe mfano. Unaweza kuamini kwamba supermarket ina bidhaa kila unaoitaka, ukadharau vitabu viduka vya vichochoroni, lakini siku ukaingia supermarket kubwa ukasema nataka pilipili mbuzi au pilipili kichaa. Supermarket akamwambia sisi hapana, hatuna pilipili mbuzi wala pilipili kichaa. Ukaenda ukamkuta mtu kawasha kibatari kwenye genge lake ana pilipili kichaa zimejaa tele pale, pilipili mbuzi. Hana cha supermarket, hata leseni ya kuuza pilipili hana, achilia mbali ya supermarket.
Na anazo pilipili mbuzi na pilipili kichaa. Umenifahamu vizuri hapo? Kudhani kuwa Bukhari na Muslim wamemaliza kazi, hili ni tatizo. Kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya, hili liko sawa sawa. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, lakini kusema wamemaliza kazi yote ya hadithi, ili halijakaa kitaalamu. Umenifahamu vizuri hapo? Hasa mimi sikubaliana na ile fikra ya kudhani kwamba Bukhari na Muslim washamaliza kazi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo sikubaliana nalo. Lakini kusema wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri, wamejitahidi wakilinganishwa na wengine wote, nakubali. Tumefahamiana? Ndio yale ya kusema masupermarket yatakuwa maduka mazuri, yana bidhaa kubwa kubwa muhimu, quality, zina TBS, zimegongwa mihuri, zimepimwa, zimehakikiwa, si hivi. Lakini kusema ndio bidhaa zote zimeishia humo, hakuna bidhaa nzuri itakayopatikana pengine popote, hapo hatukubaliani. Tumefahamiana? Hata waposaji wengi udhani kwa wanawake wazuri wako mjini tu, wakasahau kuna vijijini huko unaweza ukenda ukamkuta huko bondeni huko anachunga mbuzi, mwanamke chuma kifaa cha kweli kweli, mjini kote hapatikani. Mguu tendegu la kitanda, kaviringa sawa, anabonyea kama sponchi, akicheka na mwanya. Huku mjini hayupo, kwenye mapafyumu, kwenye mawanja, kwenye kila kitu hayupo. Yuko huko ananuka tope, lakini yupo. Kwa hivyo sasa ukisema tu maduka makubwa, maduka makubwa, sikatai, kuna vitu vizuri maduka makubwa, lakini usidharau na maduka madogo, tunaweza tukaenda tukakuta kitu cha maana. Tumefahamiana ninachosema mimi ndio msimamo wangu mimi, eh? Na ndio nafundisha hivyo. Anayetaka achukue hivyo, asiyetaka niachie mwenyewe msimamo wangu, achukue msimamo wote aliopewa na mwalimu wake akaridhika nao. Mimi sijaja kulazimisha mtu, nimekuja kujenga hoja. Atakayenifuata nifuate kwa hoja, atakayenikataa nikatae kwa hoja. Basi sina ugomvi na mtu. Akinikataa mtu kwa hoja sina ugomvi naye, akiniunga mkono kwa hoja sina ugomvi naye.